Ni mara yake ya kwanza kucheza michuano ya klabu bingwa barani Afrika akiwa amevalia jezi ya Young Africans, ila sio mara yake ya kwanza kukutana na Al Ahly. Katika mchezo wake wa kwanza, Allan Okello amechaguliwa kuwa mchezaji wa kuzungumza mbele ya vyombo vya habari. Kwa kujiamini, akiwa na tabasamu, akaeleza mambo mazito kuwaelekea Al Ahly akisema:
Like coach said, it's a pleasure to be here playing one of the best clubs in Africa. Big task ahead for us, but it's always you have the best
Habari za jioni. Kama kocha alivyosema, ni furaha kuwa hapa tukicheza dhidi ya moja ya klabu bora barani Afrika.
believe that
Unajua, kazi kubwa ipo mbele yetu, lakini mara zote kama unataka kuwa miongoni mwa walio bora, lazima ucheze dhidi ya walio bora.
player
Kwa hiyo sisi kama timu tunaamini kwamba tumejiandaa vizuri na tuko tayari kabisa kutoa kiwango chetu cha juu kwa ajili ya timu.
the part tomorrow.
Sisi kama wachezaji, makocha wamefanya sehemu yao na tunaamini kwamba ifikapo kesho tutapata matokeo tunayotaka.
It's really my pleasure that I'm with Young Africans now.
Asanteni sana. Asanteni sana.
The players welcome me well.
Ni furaha sana kwangu na Young Africans kwa sasa.
Good step by step.
Wachezaji wamenipokea vizuri sana kwa sasa, kila kitu kiko sawa.
Home. For me as a player, I joined this team to
Hatua kwa hatua, unajua, kwanza unajisikia kama nyumbani. Kwa upande wangu kama mchezaji, nilijiunga na timu hii, unajua, kuongeza kitu fulani katika malengo yangu.
their ambitions, and their ambitions is to do better in
Na malengo yao ni kufanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, CAF Champions League, ambao tunacheza mechi hiyo kesho.
And for me as a player, I hope that I had something to add to achieve together as a team.
Kwa upande wangu kama mchezaji, natumaini nina mchango wa kusaidia kufanikisha mambo makubwa pamoja kama timu.
And for me, the best team is achieving something I as a player
Kwangu mimi, hili ndio jambo bora zaidi kwangu. Kama timu imefanikiwa kufika kiwango cha juu, basi mimi kama mchezaji nitakuwa nimefanikiwa pia.
can so always put my goals and ambitions.
Kwa hiyo mimi huweka malengo na matarajio ya timu kwanza kila wakati.
First of all, I would like to say I'm not the team captain.
Kwanza kabisa ningependa kusema kwamba mimi sio nahodha wa timu, na ndio tumekuwa tukitazama mechi zao kabla.
And yeah, we've been watching their games before.
Tuliwaangalia baadhi ya wachezaji wao kwenye AFCON kama Zizu, tuliangalia pia kipa wao Nari.
We've watched some of the players in the AFCON, Zizo.
Unajua ni wachezaji wazuri sana.
We watched the goalkeeper National.
Mmoja wao kuwa mmoja amerudi kutoka majeraha, sikumbuki jina lake vizuri, lakini ni mchezaji mzuri.
Quite good players. One of them, one is back from the injury.
Ndiyo mchezaji mwenye jezi namba ya timu ya taifa. Hawa ni wachezaji wazuri sana.
I don't remember his name, but he's a good player.
Lakini unajua siku hizi katika mchezo wa mpira miguu ni mchezo wa tofauti ndogo sana.
Wearing the jersey the national team. Yeah, he's a good player.
Wachezaji wengi sasa wako juu kiufundi.
Good player. But nowadays, at the game of football, it's a game of margins.
Ninaamini sisi pia tuna wachezaji walio bora. Kwa nadhani mpira wa miguu ni mchezo tofauti ndogo ndogo sana.
Most of the players now are very tactically and good.
Yeyote atakayetumia nafasi zake vizuri, yeyote atakayeshinda mapambano, atakayeshinda vizuri na kushambulia vizuri, mwishowe ndiye atakayepata matokeo mazuri.
I believe we have best players too. So I think the game is margins.
Na sisi kama wachezaji tunajua mambo haya, tunajua kwamba wana wachezaji wazuri tutakaocheza nao kesho.
Whoever takes the chances, whoever wins the duels, defends well or attacks well.
Kwa hiyo tunahitaji kupunguza makosa kadri iwezekanavyo.
At the end of the day, we get the results.
Lakini mpira wa miguu ni mchezo wa makosa.
And for us as players, we know these things.
Tutajaribu kupunguza makosa, lakini haimaanishi tutafanya makosa kabisa, na wao pia watakosea.
So we as players, and we know that they have these good players that we are going to play against tomorrow.
Kwa hiyo tunahitaji tu kuwa makini, na mwishowe tunaamini kwamba timu bora zaidi ndiyo itakayoshinda.
We need to reduce on our chances of making
Asanteni sana.
So, and football is a game of mistakes.
Confidence, confidence, confidence ni Allan Okello.
We're going to try to reduce but it doesn't mean we won't make. So they will also make mistakes. So we just need to concentrate, and at the end of the day, we believe that the best team will win. Thank you so much.
بقول لك في الأول أنا مش الكابتن بتاع الفريق.